Kinatazamiwa kufufua operesheni zake kikamilifu baada ya kuweka mikakati kabambe ikiwemo ukarabati wa kiwanda hicho na uteuzi wa uongozi mpya. Mwanahabari wetu Amina Abdirahman ameandaa taarifa kuhusiana na ufufuzi huo.
Kiwanda cha saruji cha East African Portland Cement kinatazamiwa kuongeza mapato yake baada ya uendeshaji wake wa asilimia 20 kupanda hadi uwezo wa asilimia 50, hivyo basi kuweza kuzalisha tani 1500 ya saruji kwa siku.
East African, we have been looking at refurbishing our plant. For a long time our plant was not refurbished, it had actually deteriorated. But after doing the first phase of it, we've got two phases to go. The company actually has grown its volumes by 25%. That is especially last year compared to the previous year.
Akizungumza wakati wa ziara ya utangulizi katika migodi ya madini ya chokaa huko Ilbisil, mkurugenzi mkuu wa kiwanda hicho Oliver Kiruba amesema kuuzwa kwa ardhi yao iliyoko Athi River inayogharimu mabilioni ya fedha itapiga jeki ufufuzi wa kiwanda hicho cha saruji.
Which we are working with the central government to allow us to convert this huge asset, to liquidate it so that we're able to get working capital. And already systems are rolling, everything is in going, everything is getting in place in a very good way, especially as far as acquiring money from these assets is concerned.
Aidha, Kirubai amesema utekelezaji wa asilimia 17 ya ushuru wa bidhaa ya saruji zinazoagizwa kutoka nje zitaongeza faida, kwani zitawashajiisha wazalishaji wa saruji kutengeza wenyewe bidhaa hizo.
The issue of 17% duty that has been put on clinker. East African Portland Cement is among the four producers of cement in this country that produce clinker. And we've got the best quality clinker in this country.
Mkurugenzi wa kiwanda hicho Patrick Ole Tutui amesema kuwa uchunguzi uliofanywa unaonyesha kuwa kiwanda hicho kina malighafi ya kutosha.
We have established that there is the land that the parcels of land that Portland owns has substantial deposits of the materials that we need. For instance, in Bisil, according to the records that we have, we have adequate limestone that will take us the next 40 years.
Fauka ya hayo, mwenyekiti wake Brigadier Richard Mbithi amesema kuwa uongozi wake utajikita katika kuwaleta pamoja washikadau pamoja na uongozi wa kiwanda hicho ili kuhakikisha wanapata faida ya kutosha. Kiwanda hicho huajiri mamia ya wafanyikazi katika kiwanda cha Athi River sawia na migodi ya Kajiado. Amina Abdirahman, Runinga ya Look Up.